Hamisa Mobetto na Aziz Ki wameamua kuweka wazi kabisa uhusiano wao, jambo ambalo katika mitandao zilikuwepo story tu kwamba wawili hawa wamekuwa wakidate, lakini kupitia Instagram page ya Hamisa pamoja na Azizi wameamua kuposti picha zao na kuandikiana maneno fulani hivi matamu matamu, na jambo ambalo limepelekea uthibitisho kwamba wawili hawa wamekuwa katika huba zito. Watu katika mitandao wamekuwa wakizungumza sana, kila mmoja amekuwa akisema lake kwamba ni kweli Hamisa umeamua kukaa hapa au tu umekwenda kumchuna na kummaliza uwezo mguuni bwana Ki, sababu siku hizi watu wanasema kiwango cha Azizi kimekuwa kikishuka, na wengine hata katika comment wakawa wanamwambia kwamba Hamisa, kumbe ndo unafanya Yanga sasa hivi inazidi kudidimia kwa sababu Azizi kama vile sio yule Azizi aliyokuwepo zamani, kumbe wewe ndiye unayempoteza. Hizo ni comment tu za mashabiki, lakini kupitia Instagram page ya Hamisa ameposti picha na hapa wanaonekana wakiwa Dubai, yuko na Aziz Ki na wamekaa katika boti, na picha zao ukizitazama vizuri wamevalia mavazi meupe wakiwa kule wanaenjoy bwana bwana. Yani unaambiwa holiday sio lazima mwisho wa mwaka, yani holiday ni pale ambapo mfuko wako utakuwa unaruhusu tu. Kwa hiyo wenyewe wameenda kule kula bata, na moja kati ya posti ambayo Hamisa ameiposti na kupata comment na like nyingi sana katika Instagram page yake. Tetesi za mahusiano kati ya Hamisa na Aziz Ki zilikuwepo muda kidogo, na hata kuna kipindi akawa Aziz Ki anaonekana akitembelea gari ya Hamisa, anatoka nayo anapotokea mpaka kuelekea kambini ambapo ndo Yanga huwa wameweka majeshi kule ya Victown. Watu wakasema hii si ni gari ya Hamisa. Na mwezi uliopita akaonekana kwamba Azizi ameposti zawadi za viatu ambavyo amenunuliwa na Hamisa Mobetto. Watu wakawa wanauliza kwamba ina maana wamefikia hatua mpaka wananunuliana zawadi. Si unajua mkiwa wapenzi, vitu kama zawadi ni vitu vya kawaida kabisa kumnunulia mwenza wako. Kwa hiyo Hamisa juzi kati aliulizwa akajibu kwamba yeye ana support tu career Aziz Ki, lakini sio kwamba wana mahusiano ya aina yoyote. Lakini kwa kuzitazama hizi picha ambazo wameziposti kupitia Instagram page zao, unaona kabisa exactly kwamba hawa watu kuna 1 2 3 ambayo inaendelea. Yani si kwamba tu ni picha za marafiki wa kawaida, sio rahisi. Yani tu wewe na rafiki yako mtoke hapo mkapige picha za aina hiyo. Wawili hawa ni wapenzi kwa kile ambacho kimepostiwa na kinachoonekana hapo. Ukizingatia ni muda mfupi tu umepita toka Aziz Ki alipoanza kusemwa katika mitandao kutokana na kesi yake ambayo imekuwa ikiendelea mahakamani na mzazi mwenzake yule bibi wa kuitwa Vanessa Kashera. Inasemekana kwamba Azizi alikwenda mahakamani kwa ajili ya kudai mtoto wake kwa sababu Vanessa amekuwa hamuonyeshi Azizi mtoto wake. Kwa hiyo Azizi ameenda mahakamani kwa ajili ya kudai mtoto wake. Mtoto wake ana miezi 5 tu, na ikasemekana kwamba miongoni mwa taratibu ambazo anataka Azizi zifanyike, mtoto anakodiwa zile kampuni za usafiri kama zile una request na kupeleka sehemu fulani, unalipa, maisha mengine yanaendelea. Kwa yule mtoto asiende na mama yake nyumbani kwa Aziz Ki, aende na gari na dereva, anamweka kwenye gari alafu anampeleka kwa Azizi, anashinda naye. Baada ya hapo Azizi ana request tena gari, anampandisha mtoto, anarudi kwa mama yake, jambo ambalo kwa mtoto wa miezi 5 ni riski kubwa sana. Hakuna mzazi ambaye atakuwa mwenda wazimu wa kufanya jambo kama hilo. Barabarani kuna mengi, mtoto ni mdogo, anakaaje huku nyuma peke yake mtoto wa miezi 5? Kwa kweli mtoto akihitaji huduma, anataka kunyonya, anataka nini, inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo wakati ambao vuguvugu la Aziz Ki na mzazi mwenzake Vanessa likiendelea kushika hatamu katika mitandao, Hamisa ndipo ambapo ameamua kuachia picha hizo. Watu wanasema da Hamisa, wengine wanasema kwamba Hamisa ni mnyonya damu, amekwenda tu kunyonya pesa za Aziz Ki, kwa sababu iko wazi mmoja kati ya wachezaji wa Yanga ambao wanalipwa mshahara mkubwa ni Aziz Ki. Kwa hiyo Hamisa, wengine wanadai amefuata pesa, wakiamini kwamba juzi kati tu alikuwa kidate na yule bwana Kevin Sowax, wameachana ni mwaka 2024 baada ya penzi lao kuwa limekuwa kubwa. Baada ya hapo tukaanza kusikia stories za Aziz Ki. Ina maana sasa hivi amekuwa serious kiasi hicho na Azizi. Watu wengine wanadai kwamba Hamisa pale amefuata pesa tu, lakini wengine wanaona ni mapenzi bwana. Unajua kuna watu hawana shida na pesa zako, wana shida na kile ambacho wamekifuata. Ukipita katika Instagram page ya bibie mzazi mwenzie na Aziz Ki, bibie Vanessa, utaona namna ambavyo kuna kama vimadongo fulani kule vinaendelea. Watu wanasema kwamba sijui mama fulani ni mmoja tu, achana na huyo mnyonya damu. Watu wanaamini kwamba ni kama vile Hamisa aliingilia penzi la watu na kwenda kumharibia yule dada na mpenzi wake ambaye ni Aziz Ki. Upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comment.